Jumatano Oktoba 13. Mimi ni Halima Nyanza, karibu katika Amka na BBC. Na tulionayo asubuhi hii, nchi zenye uchumi mkubwa duniani maarufu kama G20 zaidi kuepusha Afghanistan na janga la kiuchumi. Wabunge wawili wa upinzani nchini Uganda waendelea kusota rumande kutokana na kile kinachodaiwa tamko la Rais Yoweri Museveni kutaka kuondoa dhamana kwa watuhumiwa mauaji na uhaini.
Naambia watu ya kwamba mtu yeyote akiunga mkono rais kwa jambo hili atakuwa anajichimbia shimo yeye mwenyewe ambamo ataanguka kesho.
Na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayochangiwa na shughuli za binadamu yatajwa kuathiri pia viumbe hai, mada ambayo pia tutaijadili katika gumzo.
Ndege anaitwa mrukwi. Wakati wa jua kali utakuta anasema wuu wuu. Kwa sisi tuliyefahamu lile tunaitwa jua sasa kali kama hili. Maisha yao makubwa walikuwa wanaishi pana kijiji kingine hapo. Sasa nikienda mahali pale si waoni, na wale wanaliwa wanatakiwa sana wale na watu.
Naam, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaosomwa na Fatma Abdallah. Asalamu alaikum na karibu.
Alaikum salam, shukran. Nchi wanachama zinazoongoza kwa uchumi mkubwa duniani maarufu kama kundi la G20 zimeahidi kuepusha Afghanistan na janga la kiuchumi linaloikabili nchi hiyo. Makubaliano hayo yamefikiwa katika mkutano wao uliofanyika kwa njia ya mtandao, wakati ambapo Umoja wa Mataifa ukiwataka viongozi duniani kutoa mabilioni ya dola ili kuweza kusaidia uchumi wa Afghanistan. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi aliyekuwa akiongoza mkutano huo amesema itakuwa ngumu sana kuwasaidia Waafghani bila kuhusisha kundi la Kiislamu. Vikwazo na kufungiwa kwa mali za Waafghanistani tangu Taliban ilipochukua udhibiti wa taifa hilo umezidisha umasikini mkubwa nchini humo. Umoja wa Ulaya umeahidi kutoa msaada wa dola bilioni 1 kupelekwa nchini humo, lakini sio kwa kupitia Taliban bali kupitia mashirika ya kimataifa. Mkutano huo tena pia umewataka wa Taliban kukata uhusiano wao na vikundi vya kigaidi.
Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani limepitisha sheria ambayo itaongeza muda wa kikomo cha kukopa fedha kwa nchi hiyo na muda kusitisha malipo ya deni la mkopo. Hazina ya nchi hiyo sasa inaweza kukopa hadi dola trilioni 28.9. Kikomo cha juu cha mkopo kilikubaliwa wiki iliyopita na bunge la Seneti na mswada huo unatarajiwa kutiwa saini mara moja na Rais Joe Biden. Mwishoni mwa mwaka huu bunge hilo pia linatarajiwa kukubali mswada mpya wa matumizi unaonekana kuwa msingi wa ajenda ya Rais Biden. Marekani imewahimiza wanajeshi wa Ethiopia na vikosi vya Tigray kujitolea kusitisha mapigano na kurudi kwenye mazungumzo. Maoni ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken yamefuatia mikutano juu ya mzozo kati ya Marekani, Umoja wa Afrika, Ulaya na Uingereza. David Nkya na maelezo zaidi.
Chama cha Tigray People's Liberation Front kinasema jeshi la Ethiopia kwa sasa linahusika katika shambulio la ardhini katika jimbo hilo la kaskazini. Msemaji wa Tigray Getachew Reda ameambia BBC kwamba waasi wamefanya shambulio la wazi kabisa na kwamba watakubali kujadili swala la kumaliza mzozo ikiwa eneo hilo lililozingirwa na majeshi litaachiwa wazi. Mgogoro huo wa miezi 11 umesababisha mzozo wa kibinadamu huku Umoja wa Mataifa ukionya kuhusu watu 400,000 wanaoishi katika hali ya njaa katika jimbo la Tigray mwezi Julai. Mamia ya watu wameuawa katika mzozo huo na wengine milioni 2 wamelazimika kuzikimbia nyumba zao.
Na rais wa Chile Sebastian Pinera amesema anapeleka wanajeshi katika mikoa miwili ya kusini mwa nchi hiyo kutokana na mashambulio ya moto na machafuko yanayohusu wenyeji wa Mapuche. Kundi hilo la Mapuche limekuwa likidai kurudishwa kwa ardhi za mababu zao ambazo ziliuzwa katika miaka 90 kwa ajili ya kutengeneza misitu nchini humo. Kiongozi huyo ameongeza kuwa hali ya hatari itatangazwa katika maeneo hayo ndani ya wiki 2 zijazo. Hata hivyo, Rais Pinera yuko chini ya shinikizo kubwa la kisiasa kutokana na matokeo yaliyofichuliwa kwa kampuni za nje maarufu kama Pandora Papers uliofanywa hivi karibuni juu ya uuzaji wa mradi wa madini unaohusisha familia yake. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa Tanzania, matangazo haya pia unaweza kuyasikiliza kupitia Radio Free Africa ya jijini Mwanza na Radio 1 ya Dar es Salaam. Nchini Kenya pia tunasikika kupitia Nyota FM, Uganda Voice of Toro. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, nchi wanachama zenye uchumi mkubwa duniani maarufu kama kundi la G20 zimeahidi kuiepusha Afghanistani na janga la kiuchumi linalokabili nchi hiyo. Makubaliano hayo yamefikiwa wakati wa mkutano wao uliofanyika kwa njia ya mtandao katika kipindi ambacho Umoja wa Mataifa ukiwataka viongozi duniani kutoa mabilioni ya dola kuweza kusaidia uchumi wa Afghanistan. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Akizungumza katika mkutano huo, kansela wa Ujerumani anayemaliza muda wake Angela Merkel amesema Afghanistan haipaswi kuachwa kuingia katika janga hilo la kiuchumi. Amesema iwapo mfumo wa fedha wa nchi hiyo utaporomoka, hakuna atakayeinuka.
Leo sisi sote tumetoa maoni kwamba kulingana na tathmini yetu ya sasa, nasema wazi kabisa kama wengine wengi, kwamba serikali ya Taliban haijumuishwi. Kwa hivyo hakukuwa na suala la kutambuliwa kwa Taliban kwenye ajenda, lakini lazima mazungumzo yaendelee kufanyika kwa mustakabali wa watu wa nchi hiyo. Upande wa Jerumani umekuwa ukiongea na Taliban kwa muda mrefu.
Taliban seit längerem.
Kauli ya kansela Merkel imepewa msisitizo na waziri mkuu wa Italia Mario Draghi ambaye alikuwa mwenyeji wa mkutano huo kwa kusema kuwa nchi za G20 zinapaswa kuwa na mawasiliano na utawala wa Taliban, lakini hiyo haimaanishi kuwa wanaitambua serikali yake. Kwa upande wake, rais wa Marekani Joe Biden amesisitiza kuwa misaada hiyo inapaswa kugawiwa kupitia mashirika huru ya kimataifa na si moja kwa moja kwa utawala wa Taliban unaoongoza nchi hiyo. Hadi sasa ahadi za pesa za misaada zilizopatikana zimeelekezwa katika chakula cha dharura na dawa. Ahadi hizo ni pamoja na iliyotolewa na rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen aliyeahidi kutoa dola za Marekani bilioni 1.15 kwa ajili ya Afghanistan na nchi jirani zinazopokea wakimbizi wa nchi hiyo. Katika mkutano huo, viongozi wa nchi hizo wanachama wa G20 wamejadili pia njia za kuzuia Afghanistan isitumbukie kuwa kimbilio la makundi ya wapiganaji kama vile Al-Qaeda na Islamic State, pia kuweka usalama wa safari kwa raia wa kigeni na Waafghani wanaotaka kuondoka nchini humo.
Florian Kaijage. Wabunge wawili wa chama cha upinzani nchini Uganda cha NUP ambao wamekosa dhamana wameendelea kukaa rumande kutokana na kile wanachodai mawakili wao kuwa majaji wanaogopa kusikiliza ombi la kupewa dhamana. Hii ni kufuatia tamko la Rais Yoweri Museveni kutaka kuondoa dhamana kwa watuhumiwa mauaji na uhaini. Wabunge hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo kutajwa tarehe ya kusikilizwa kesi yao. Isaac Mumena na taarifa zaidi kutoka Kampala.
Wabunge hao wawili ni Allan Ssewanyana na Mohamed Ssegirinya wa chama cha upinzani cha NUP. Walikamatwa tangu tarehe 7 mwezi wa Septemba mwaka huu kwa tuhuma za mauaji, kutaka kuua na ugaidi. Mwezi jana walifunguliwa shtaka jipya la mauaji na kukabiliwa na jumla ya mashtaka 7. Wabunge walipewa dhamana na mahakama kuu mwezi jana na kukamatwa tena na vyombo vya usalama na kurudishwa korokoroni. Wakili wa watuhumiwa ambaye pia ni meya wa jiji la Kampala, Erias Lukwago, amefahamisha BBC kuwa leo wanaletwa mahakamani, lakini ombi lao la kupata dhamana halijasikilizwa. Baadhi ya majaji walitakiwa kusikiliza ombi hilo, wanaogopa kusikiliza kutokana na tamko la Rais Museveni kutaka kuondoa dhamana.
The bail application.
Tumepata changamoto ya dhamana kwa majaji kusikiliza ombi letu kutokana na vitisho vinavyotolewa na Rais Museveni. Hawataki kusikiliza kesi hiyo, wanaogopa, kwani alisema wanapotoa dhamana wanamdhihaki aliyozungumza siku ya miaka 49 ya kumbukumbu ya jaji wa kwanza wa Uganda Benedicto Kiwanuka. Jana tumepeleka ombi letu kwa jaji mfawidhi ili aweze kuingilia ombi letu lisikilizwe. Leo ilikuwa ni siku ya kusikiliza kwa kesi na kuwarudisha tena rumande, kwani mahakama hiyo haina uwezo wa kuisikiliza.
No powers to hear the case.
Haijulikani ni lini mahakama kuu itasikiliza ombi la dhamana ya wabunge hao, kwani ni haki yao ya kikatiba kupewa dhamana kulingana na katiba ya Uganda baada ya kutimiza vigezo vinavyotakiwa na mahakama kuu. Tamko la Rais Museveni la kutaka kuondoa dhamana limekuwa gumzo kubwa nchini Uganda, na watetezi wa haki za binadamu wakipinga pendekezo la Rais Museveni kuingilia idara ya mahakama na kuonya.
Kifungu cha 44 na kinasema kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kugusa haki ya kusikilizwa kwa uhaki. Naambia watu ya kwamba mtu yeyote akiunga mkono rais kwa jambo hili atakuwa anajichimbia shimo yeye mwenyewe ambamo ataanguka kesho.
Wabunge hao wa chama cha NUP wanatuhumiwa kwa mauaji ya mkoa wa Masaka mwezi wa Julai na Agosti, ikiwa zaidi ya watu 28 waliuawa kwa kukatwa mapanga na idadi kubwa ya waliouawa ni wazee wa miaka 60 na kuendelea.
Isaac Mumena. Msikilizaji, Sharon Jengu ni hunta ambaye alizaliwa na sehemu mbili za siri, yaani ya kiume na ya kike. Lakini akiwa mtoto mchanga iliamuliwa kwamba sehemu ya siri ya kiume iondolewe na kufanyiwa upasuaji. Anasema masaibu yake mengi yalianzia hapo, kwani aliamini kwamba yeye ni mwanamme licha ya upasuaji huo kumwashiria tofauti. Sharon amezungumza hali yake hiyo na Ann Ngugi kwenye Waridi wa BBC.
Kuzaliwa kwangu Hunda, niliambiwa nilitolewangwa sehemu moja ya kiume, lakini ilikuwa ndio develop kwa mwili yangu, lakini nikafanyiwa operation nyingi. Sasa mwili yangu ikakaa complicated, ni kama waliniharibu,
Kwa hivyo unasema kwamba ulizaliwa na sehemu mbili za siri, ya kiume na ya kike. Na unasema kwamba kwa operesheni nyingi sehemu ya kiume ndio iliyotolewa.
lakini yenye ilibaki huwezi jua ni nini niko nayo kwa sababu iko complicated, lakini kwamba mi na feeling niko na hiyo ya kiume bado nahisia niko nayo ndani yangu, kwa sababu ukiniangalia utaona kwamba definitely utaona mimi ni mwanaume kabisa.
Na sasa hali kama hii ya wewe kujikuta katika utu uzima kwamba ulifanyiwa upasuaji ambao ulitoa uhalisia wako wa kizazi, ulipata hizo habari kivipi na zilikufanya uhisi vipi?
Mimi mwenyewe ndio nilianza kujijua. Hakuna mtu wa familia ama mtu yeyote aliniambia mimi ni nani, kwa sababu venye society inavyobanga mtu, mimi nilikuwa nasikia rumors kwamba mimi ni yule mtu nimezaliwa na vitu mbili, lakini sikuwa naelewa hiyo ni nini. So ilinipea time mingi kujielewa mimi nani. So sikuuliza mtu kwa sababu nilikuwa naona kabisa niko na tofauti na watu wengine.
We ni nani basi?
Mimi ni mwanahunda. Hiyo inamaanisha mimi venye nilizaliwa, naweza sema mimi venye nimejielewa, najua mimi ni mwanahunda, mimi ni intersex kwa sababu sifanani na binadamu mwenye ako well developed.
Hakuna mtu anakuelewa wewe ni nani. Labda pengine kwa hivi sasa katika hali hiyo, kwa sababu sasa wewe unaingia uko kwenye utu uzima, labda hisia zako za kimapenzi zinaegemea upande upi?
Mimi niko na feelings za kupenda wanawake. Nikipenda mwanamke nasikianga niko well comfortable, kwa sababu sitamani wanaume, kwa sababu mi naona kwamba mimi ni mwanaume.
Na msikilizaji, usikose basi kusikiliza taarifa hii kwa kirefu katika matangazo ya Dira ya Dunia leo jioni saa 12:30, ambapo pia tutakuwa na kauli ya mtaalamu. Chapisho la shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International la Oktoba mwaka 2018 linaonyesha kuwa asilimia 1.7 ya watu wote duniani huzaliwa na maumbile ya aina mbili yanaonekana kwa nje ama yasiyoonekana nje, ikiwemo vichocheo mwilini, na kwamba mara nyingi upasuaji wa kitabibu ambao hufanyika mara nyingi umebainika kutoleta suluhisho la kutosha kwa watu hao. Na sasa basi ni habari za michezo na David Nkya.
Oh, yeah.
Karibu.
Asante sana Halima Nyanza, na bila shaka hujambo msikilizaji, ni muda mrefu sijakaa nawe hapa, si ndio?
Mie mzima. Na siku nyingi sana sana sana.
Haya, nitakwambia mwishoni kwa nini. Usiku wa kuamkia leo basi Halima amepigwa michezo mbalimbali ya kufuzu kombe la dunia. Moja ya matokeo yaliyoshangaza wengi ni England kubanwa mbavu na Hungary kwa kukubali sare ya 1-1. Ureno 5 Luxembourg 0, huku Ronaldo akiingia kambani mara tatu na kufikisha magoli 113 kwa timu ya taifa ya Ureno. Serbia 3 Azerbaijan 1, Sweden 2, Ugiriki 0. Matokeo mengine tembelea tovuti yetu ya bbcswahili.com. Timu ya taifa ya wanawake wa Tanzania Twiga Stars imepewa jumla ya zawadi ya takriban dola 16,000 kama pongezi baada ya kutwaa ubingwa wa COSAFA na kufanikiwa kusonga mbele mpaka raundi ya tatu ya kufuzu kombe la dunia. Serikali ya Tanzania imesema ina matumaini timu hiyo itaendelea kufanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali inayokuja. Twiga Stars walifanikiwa kushinda kombe la COSAFA baada ya kuichapa timu ya taifa ya wanawake ya Malawi 1-0. Tukisalia Tanzania, Halima, klabu ya soka ya Yanga imepigwa faini ya dola 5,000 na shirikisho la soka la Afrika CAF baada ya kushindwa kujibu madai ya kuwafanyia fujo baadhi ya watu waliokuja ama waliokuwa kwenye msafara wa timu ya Rivers United. Klabu ya Rivers ya Nigeria imesema ilituma malalamiko yao kwa Yanga kupitia shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini hakukuwa na majibu yoyote. CAF imeongeza pia kwamba mchezo wa timu hizo ulifanyika nchini Tanzania haukupaswa kuwa na mashabiki, ila walibaini uwepo wa baadhi yao uwanjani. Kwa ufupi, tetesi za soka. Mbona umenitazama sana? Au wewe ni mshabiki wa timu moja hapo kati ya hizi?
Hakuna kitu nataka nikwambie baadaye.
Haya.
Baadaye nitakueleza.
Haya, Liverpool wanafuatilia kwa karibu kabisa hali ya Ousmane Dembele huko Barcelona. Mkataba wa winga huyo Mfaransa mwenye miaka 24 ambaye hajacheza tangu Euro 2020 kutokana na jeraha la goti unaomalizika mwishoni mwa msimu huu. Na Chelsea wamefanya mazungumzo rasmi na Real Madrid juu ya kumsajili mchezaji wa zamani wa timu hiyo Eden Hazard, lakini klabu hiyo Hispania inamtaka Reece James ili kuwa sehemu ya mabadilisho hayo. Ehe, niambie unachoniambia.
Wanakwambia wanawake wa Kitanzania wanaonekana ni wapambanaji zaidi kushinda wanaume.
Kabla sijakwambia nilichokwambia.
Hapo tunachukulia mfano tu mdogo kutoka kwa watoto wa mama Twiga Star.
Walioshinda, si ndio?
Yeah.
Nikupe hongera wewe au niwape hongera wao?
Wanawake wote.
Basi hongereni wanawake wote, si ndio?
Shukrani sana.
Sasa kabla sijaondoka, Halima, huwa anapita kwenye mitandao ya kijamii, si ndio, kutizama nini ambacho kimeandikwa. Huyu bwana anasema tafuta fedha, kujua taarifa za watu ni umaskini tu, tajiri hana kumbukumbu.
Mobali.